Yes bwana, karibu tena katika mchezo wa Kariakoo Derby kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Yanga Sports Club, na tayari muda huu ninavyozungumza na wewe vikosi vya timu zote mbili vimekwisha weza kuwekwa wazi namna ambavyo makocha timu zote mbili Steven Barker pamoja na Pedro wanakwenda kuanza kwenye mchezo huu wa fainali ya Muungano Cup. Sipo peke yangu, nipo na mchambuzi mwenzangu hapa, nitakuja kuvichambua kiundani zaidi vikosi hivi ambavyo vinakwenda kupambania ushindi kwenye mchezo huu muhimu wa fainali ya kombe la Muungano. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Ni kwema, sijui nashukuru Mungu, sijui upande wako huko.
Mungu anasaidia. Jitambulishe, unaitwa nani na unaongea nami kutokea wapi?
Kwa majina naitwa Obedi, natokea moja kwa moja katika karibu kabisa na uwanja wa Amaan Complex hapa Zanzibar.
Sawa, tumeweza kuona vikosi vya timu zote mbili vikiwekwa wazi na makocha timu zote mbili. Sasa tukakiangazia kikosi cha klabu ya Simba. Unavyokiona kikosi cha klabu ya Simba, je, kocha mkuu wa timu ya Simba Steven Barker anaangazia kitu gani kwenye mchezo wa siku hii ya leo dhidi ya mtani wake wa jadi Yanga Sports Club?
Naona kaja na mabadiliko kidogo, ukiangalia katika kikosi chake ameweza kufanya mabadiliko ya nadhani ni eneo la striking. Ukiangalia mechi zilizopita zote mbili ameweza kuwatumia mastriker wale Selemani Mwalimu na mwenzake akiwa anawaamini zaidi kwenye mechi hizo. Lakini ukiangalia kwenye mechi hii amekuja na mabadiliko kidogo, ameweza kuwaacha mastrika wake na kuanzisha kama first striker, inamaanisha Elie Mpanzu. Mara nyingi tunamuona katika eneo hili kwenye mechi zile tafu amekuwa akifanya vizuri zaidi na kuweza kushambulia. Nadhani lengo lake aweze kushambulia kwa kasi. Ukimwangalia hapo kati kamweka Alassane Kante akimsaidia Kagoma. Ukiangalia kwamba Mpanzu, Chama na Oura sio wazuri zaidi kwenye zuia mashambulizi, inamaanisha kamweka Kante na Kagoma ili kuweza kusaidia majukumu ya beki Oura na nadhani ni Toure na Diruko. Kwa ukiangalia pembeni kamweka Shomari Kapombe na Kibabage, nadhani wote tumewaona katika mechi zao walizofanya. Kibabage amekuwa akishambulia zaidi na Kapombe alikuwa na assist zaidi katika eneo lake. Kwa hiyo nadhani kikosi chake ni kizuri, kaja tofauti ili kumwadaa mpinzani. Ngoja tuone kama kikosi chake kitamlipa ama la.
Sawa, tuangazie kwa upande wa kikosi cha klabu Yanga chini ya Pedro, na yeye ana kipi cha kuonyesha kwenye mchezo wa siku hii ya leo kwa kuanza na kikosi hiki? Maana nimeona mabadiliko kadhaa yakifanyika kwenye kikosi hiki tofauti na vikosi vya nyuma ambavyo klabu Yanga huwa anaanza navyo kwenye michezo mbalimbali ambayo wanakwenda kucheza. Kocha Pedro ana kipi cha kwenda kukionyesha kwenye mchezo wa siku hii ya leo?
Nadhani Pedro kaja na mabadiliko kidogo, ukiangalia kuna sehemu nyingi zaidi kafanya mabadiliko ukiangalia na mechi zilizopita na hata mechi za ligi. Ukimwangalia ujio kama wa Yao katika mechi ambazo tumemuona zilizopita ni mzuri zaidi kwenye kushambulia na anaonekana na power ya kuja kuzuia. Kwa hiyo nadhani kaja kitofauti zaidi ukiangalia kwenye backline, Boka ameingia mechi kadhaa zilizopita hapa kutokana na injury ya Mohamed Hussein, lakini kaonyesha kiwango bora zaidi. Mwamnyeto nadhani kwenye kipindi kadhaa alikuwa anacheza sinki, nadhani leo kaamua kumwamini Mwamnyeto kwa sababu tukiangalia kila siku anacheza Mwamnyeto na Baka na kombi yao ilionekana kusaidia zaidi na kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia kamwacha pembeni Duke Oga Abuya. Ukiangalia Duke Oga Abuya ndo mchezaji mwenye assist nyingi zaidi. Nadhani ni game plan ambayo ameamua kufanya kumweka Mudathiri na hii inaleta kwamba anahitaji kushambulia zaidi kuliko kuzuia. Kamweka Damaro kati, huyo ni mkata umeme, anasaidia kwenye kuzuia, na ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Azam amezuia zaidi, amefanya blocking mbili ambazo zote zimezalisha magoli. Kwa ukiangalia Damaro amekuwa ni bora zaidi kwa kipindi hiki kifupi, hasa mechi iliyopita. Kamwamini leo ili adeliver kile kitu alichokitoa mechi iliyopita dhidi ya Azam. Ukiangalia ujio Maxi amekuwa akifanya vizuri na Yanga katika usajili bora wa Yanga kila siku, nadhani ni Maxi Mpia Nzengeli amekuwa kila mechi akianza na amekuwa achoki. Ukimwangalia Okello ameassist na amekuwa na kiwango bora hivi karibuni. Dube amefanya vizuri mechi iliyopita na mechi zote zilizopita, ndio mshambuliaji hatari zaidi katika ligi naweza kusema kwa kipindi hiki kifupi. Ukiangalia kwa magoli anaongoza na assist pia katika washambuliaji wake anafanya vizuri zaidi. Pacome tunamjua, na mechi iliyopita alionekana kidogo akiwa kwenye low performance, lakini tutarajie mazuri zaidi kwenye mechi hii na atafanya vizuri zaidi.
Sawa ndugu yangu, kwa vikosi vya timu zote mbili unaweza kunipa utabiri wako ndani ya dakika 90, matokeo yatakuwaje?
Kutabiri moja kwa moja kwa sababu ukiangalia hapa kila kocha amekuja na plani ambayo anahitaji kushambulia zaidi. Ukiangalia wachezaji alioingia nao Yanga kwamba anahitaji matokeo zaidi, ukiangalia aliokuja nayo Simba, na natumaini tu katika mechi ya leo itakuwa ni mechi bora zaidi kutokana na vikosi vilivyowekwa, ni kwamba wengi hawajahitaji kuzuia zaidi ya kushambulia. Kwa hiyo nadhani tutegemee lolote litatokea. Kila mchezaji, kila kocha atahitaji kudeliver kila alichokiweka